Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan Rasulullah. Ibadallah, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu na kumtukuza Allah Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtaka msamaha kutokana na madhambi ambayo tunayafanya usiku na mchana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamtaka msaada kutokana na maisha ambayo tunaishi duniani. Vile vile Mwenyezi Mungu Jalla fi'ulahu tunamuomba uongofu atuongoze katika njia iliyonyooka. Ndugu Waislam, aliyeona Qur'anul Karim na Sunnatun Nabawiyya kwamba ndio vitakavyomfikisha peponi, akashikamana navyo akavienzi na kuviheshimu, huyo bila shaka Mwenyezi Mungu atampa saadata daraini, furaha ya sehemu mbili, saadatu dunia wal akhirah. Allah atampa maisha mazuri duniani na vile vile maisha ya akhera yatakuwa ni mazuri. Na yote ule ambaye ataona Qur'ani kitabullah na sunnatu rasuli kwamba havifai, yakaweka lojike ya akili yake kwamba ndio itamuendesha katika maisha ya dunia, huyo Mwenyezi Mungu atampa shaqawa tadaraini, misukosuko na matatizo hapa duniani mpaka kesho akhera mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashahidia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, kadhalika ni mjumbe wake. Ndugu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ule ambaye atakayeishi na takwa Allah katika moyo wake, hata uishi chini ya kilalo, hauna nyumba, hauna mavazi, hauna lolote, maadamu fi nafsika yujadu taqwa, maadamu katika roho yako na ucha Mungu, we ni sharifu fi dunia wal akhirah. Na kinyume chake, Buyenzi nzima iwe ya kwako, uchukue Bwiza nzima waikupe ya kwako, lakini kama hauna takwa Allah, hauna lolote katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii wala katika hii dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu, khutba leo tunaongelea nini? Udhakirukum biwahida. Leo nawaleteeni kitu kimoja ambayo ni hadithi ya bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii imepokelewa na Anas ibn Malik. Na Anas Waislamu, huyu kijana Anas ibn Malik alikuwa katika maswahaba ajilla, maswahaba watukufu, ambaye amelelewa katika nyumba ya mtume. Anasema khadamtu rasulallahi 10 sinin, nilimtumikia mtume nyumbani kwake miaka 10. Ameishi na mtume kwenye udogo wake anakuwa, na ndio maana ulama usira wanamuitaga Rabibu Baiti Nubuwa, mtoto aliyelelewa katika nyumba ya utume, nyumba ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kwamba anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, Anas anasema ya kwamba mtume rehma na amani zimuendee amesema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu atakayejaliwa kuwa nao katika maisha yake, ikawa ni tabia yake, akaishi nayo, mtu kama huyo atapata ladha ya imani, na hiyo imani yake ni asirasi ya kumuingiza peponi. Waman minna la yuridu dukhula aljannati ayuha almuslimun, na ni nani miongoni mwetu ambaye hana hamu ya siku ya kiyama ingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ya Rabbi, tunakuomba sote tujalie pepo yako. Na eleweni ndugu zangu Waislamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala indama yukhatibu ibada, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatunadia sisi waja wake, ya'muruna biamrin, akituamrisha neno ama jambo, au yanhana an amrin, wala akitaka kutukataza jambo, yukhatibuna bisighati liman, Allah anatuita kwa sigha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu.
Kuonesha kwamba hii dini wala sheria za Allah na makatazo yake yanawahusu wenye kumwamini Allah, sio watu wote wale. Allah anatuita ndani ya Qur'an, takupeni mifano. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunadia watu wenye imani akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mnamwamini Allah, enyi ambao mlioamini, muogopeni Mola wenu na muwe miongoni mwa wasema kweli. Aya nyingine Allah anatunadia wenye imani anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mmemwamini Allah, nimekulazimisheni kufunga saumu ya Ramadhani. Aya nyingine Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri was-sala, enyi ambao mnamwamini Allah, tafuteni msaada katika maisha ya dunia kwa kuswali na kusubiri. Aya nyingine Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil juma, enyi ambaye mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakapotolewa adhana ya siku ya Ijumaa, acheni kila kitu mkimbie misikitini kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru, enyi ambaye mlioamini. Zote hizi ni sheria Allah anatuelekezea si ambao tumwamini. Enyi ambao mmeamini, wala msiwe kama wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa, enyi ambao mlioamini, wala msiwe kama wale waliomuudhi Nabii Musa kwa maswali na ukafiri. Ya ayyuhalladhina amanu inna ardi wasia, enyi mlioamini, ardhi yangu ni pana. Kama maisha yamekushinda kwenu, mambo hayaendi, yanaenda ndivyo sivyo, unaruhusiwa kutembea duniani, uende nchi zingine, labda riski yako iko sehemu kama hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajali musamman faktubu, enyi ambao mlioamini, mtakapopeana deni baina yenu kwa wakati maalum, andikeni. Na hii watu wanaleta logic, huyu ni rafiki yangu bwana, nikimwandikisha ataona simuamini. Hapana, hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata baba na mtoto, ulama wamesema mkipeana kama inaitwa deni, uandikianeni, itakuwa ni bora zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, enyi ambao mlimwamini, mtakapooa wanawake waaminifu. Ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisa, enyi ambao mlioamini, mtakapowapa talaka wake zenu. Aya zote hizi ziko nyingi sana. Hizi ni baadhi nimependa kuwanukulieni ili muone ya kwamba sheria zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala yunadina bisighatil iman, anatunadia kwa iman, enyi ambao mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali linakuja, hawa ambao wananadiwa wenye imani ni mimi na wewe tumo Waislamu? Kama umo lazima uwe na sifa tatu. Man wajada fihinna, anasema Mtume, thalathun man kunna fihi, mambo matatu yoyote atakayesifika nayo, wajada bihinna halawata liman, atapata utamu wa iman, atapata ladha ya iman, ataona kila kitu kwamba ni upuuzi, yatakuwa na mlenga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, ili uwe katika hili liste na uonekane wewe una imani ya sawasawa, na siku ya kiyama imani yako iingie peponi, sababu Allah ameeleza wazi wale ambao watakayeingia peponi, yani watu wa peponi wana sifa mbili wala hakuna ya tatu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, walimwamini Allah na wakawa ni wacha Mungu. Basi yani wewe usitafuti mbali kwamba kuingia peponi ni hatari. Kwanza uwe na imani alafu uwe mcha Mungu, na ucha Mungu ni kufata sheria zote za Allah Jalla Jalalu na kukimbia mbali makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya imani, sifa ya kwanza Mtume anatuambia an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allahu Akbar. Awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wawili wawe ni vipenzi katika moyo wako kinyume na Allah na mtume. Yani katika moyo wako kama unapenda vitu 100, namba moja awe Allah, namba mbili awe Mtume Muhammad. Sasa tujiulize, hal tuhibbu Allah wa rasulahu akthara mimma tuhibbu nafsak? Unampenda Mungu na mtume zaidi unavyopenda nafsi yako? Alikuja Umar ibn al-Khattab akaambia, ya Rasulullah, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nakupenda wewe mtume, mi Omar nakupenda wewe mtume kuliko watoto wangu, mke wangu, lakini isipokuwa nafsi yangu. Yani mimi najipenda kwanza alafu nakupenda wewe namba mbili. Mtume akamwambia, baada hujaamini Omar. Akaenda baada ya siku akarudi, ya Rasulullah, hivi sasa najisikia kukupenda kuliko yoyote ule duniani. Mtume akamwambia, alana, ya hivi sasa Omar wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo ili uwe na imani ya sawa sawa, an Yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaika mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake unawapenda kuliko mali zako, kuliko watoto wako, kuliko kazi yako, kuliko kila kitu kinachopatikana duniani. Lakini leo watu wanafikia kuabudu kazi kuliko Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Adhana, Allah anasema Allahu akbar Allah. Adhana Waislamu ni wito, na watu wakisikia adhana sijui kama wanakuwa wanafikiria nani anatuita. Watizama utukufu wa adhana, inaanza kwa ismu Allahu Akbar. Allah ndo inaanza na inafungwa kwa Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ndo imeanza. Kule mwisho la ilaha illa Allah, Allah Allah, katikati hapa unaitwa wewe. Ushawahi kufikiria kwamba hii adhana inaniita mimi? Sasa mtu anakuambia mimi kazini sipatagi muda wa kuswali bwana. La haula wala quwwata illa billah. Hiyo kazi ni haramu, acha. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Malengo ya kumuumba binadamu na majini ni kuja kumwabudu Allah. Wao wanasema eti kazi. Sasa hiyo kazi ikiisha hautaishi. Waislamu tuelewe ya kwamba kumpenda Allah na mtume ni kufata maamrisho yao na kuepuka mbali makatazo waliotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunampenda Allah kiunafiki. Watu wanapenda wake zao kuliko Allah. Watu wanapenda mali zao kuliko Allah. Leo inafikia mtu ni tajiri, ana mali ya kuweza kutoa zakatul mali kabisa, ana miaka 10, 20, usimwambiage zakatul mali. Waislamu, hii ni danger ambayo mnaiweka, ni kala moto liko kwenye nguo zenu. Yoyote ule ambaye ana uwezo wa kutoa zakatul mali hatoagi zakatul mali, huyu mtu aelewa kwamba moto wa jahannama unamsubiria. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim. Allah anasema wale ambao wanalimbikiza madhahabu, mafedha, makonti bloke, manyumba, manini, wana vitu lakini hawatoagi zakatul mali. Allah anamwambia Mtume fabashiruhum biadhabin alim, wabashirie kwamba wanasubiriwa na adhabu iumizayo. Allah kataka iweke wazi ili wewe ambao ni bakila utoaji zaka. Zaka ni nani Waislamu? Zaka ni nguzo. Kama jinsi shahada ni nguzo, swala ni nguzo, hija ni nguzo, na zaka kama una kiwango, tafuta mashehe kupigia hesabu. Mimi nina gari mbili, nina nyumba tatu, nishakuwa na kiwango cha kutoa zaka. Wale wale mashehe wakwambia una kiwango na ni 1 2 3, lakini mtu ni bakhili, anavunja sheria ya Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wabashiria adhabu yumizao. Ni adhabu gani ya wale wasiotoa zaka ya Allah? Yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo mali yako, hayo majumba yako ambayo unapangisha wewe ni kula tu, hayo magari yako, maaktrosi na mengineyo, Allah atavigeuza kama bati, ili bati ili liwekwe ndani ya moto wa jahannama. Alafu Allah anasema wakati litawiva na moto wa jahannama, malaika wanalichomoa, fatukua biha jibahuhum, waje wakurepase. Fatukua mikuwa katika Kiarabu ni pasi, watakuwa wanakugoma kwenye uso wako, wajunubuhum, na mbavu zako, wadhuhuruhum, na migongo yako. Allah anasema kwamba watakapokuwa wanapiga kwenye mgongo, ngozi ya uso tena inarudi, wanagoma uso, mbavu, mgongo, uso, ndo kazi yako wewe ambaye hutoi zakatul mal. Allah watu watapiga kiatambia, hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndo ale mmepewa mali mkaambiwa mtoe, hamkutaka. Misikiti ya Allah inalia, mayatima wanalia, watu wajane wanalia, matatizo ya Uislamu ni mengi, wa matajiri wako wapi? Hadha ma kanastum li anfusikum, hizi adhabu mlizitafuta nyenyewe. Fadhuku ma kuntum taknizun, onjeni, ungueni, tesekeni kwa yote ambayo mlioyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mambo matatu ndo alama kubwa ya imani. Alama ya kwanza, yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaika mimma siwahuma, jitahidi umpende Mungu na mtume kuliko kitu chochote. Mpende Allah kuliko mali yako, mpende Allah kuliko mke wako, mpende Allah kuliko kila kitu katika maisha yako. Na ukifanya hivyo Waislamu utapata rahatul bal, wallahi utaishi salama. Ukipata maradhi Allah atakupa subra, ukifisha Mungu atakuonesha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani utaishi raha. Lakini wakiona mali ndo bora, watoto ndo bora, vitu ndo bora, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya vikusumbue na hisabu nzito na kusubiria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mmoja katika wanachuoni ya kwamba ta'sil ilaha wa tadai hubahu, wewe unamuasi Allah alafu unasema katika maneno ya kwamba mimi nampenda Allah, hii haiwezekani. Vijana wengi kwambia mimi kabisa kwa Allah bora nife. Huyo ambaye anasema hivyo ni mzinifu. Huyo ambaye anasema hivyo ana mahawara. Huyo ambaye anasema hivyo hana adabu, ana mambo kemu wa kemu.
Ta'si ilaha wa tadai hubbahu, wewe unamwasi Allah maasi tofauti, alafu unadai kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha muhalun fil qiyas badi, hii kenye kipimo hakuna mtu ambaye unaweza ukampenda Allah alafu umuasi. Akasema ya kwamba lau kana hubuka sadiqan la ata'atahu, ingelikuwa mapenzi yako kwa Allah ni kweli, basi ungemuobeiri, ungekubali yale yote ambayo ameamrisha. Sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu mutiu, sababu mtu kwa anayempenda huwa anamtii. Ukimwona mtu anampenda sana mke wala mme, yale atakayemwamrisha atayafuata. Na we kama kweli ungelikuwa unampenda Allah vya ukweli, yale yote ameamrisha ungeyafuata na yale yote amekataza ungeyaacha. Ndugu yangu Muislam, waja wa Allah, mtu mwenye mtume anatuambia salama ya kwamba la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Hawezi, mtume anakataa, la yu'min, haiwezekani, hawezi kuwa mwaminifu. Mtume anakataa. Yani wewe ambaye unadai uaminifu, mtume anakukatalia, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa mwaminifu wa ukweli Muislamu yoyote, hata akuna haba ile, mpaka mimi mtume niwe kipenzi kwenye roho yake, min nafsi, kuliko nafsi yake, wa waladihi, na watoto wake, wa walidihi, na wazazi wake, wanasi ajmaina, na watu wote. Yani wewe ukitaka kuwa mwaminifu wa kweli, mroho yako Mungu na mtume ndio achukue place ya kwanza. Wako wapi wale ambao wanampenda Allah na mtume Muhammad? Wewe unampenda aje mtume? Hauna suna hata moja. Unampenda aje mtume? Hauna tabia za mtume alayhi salatu wassalam. Waislam, turudi kwenye manhaji ya mtume, turudi kujifananisha na suna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sheria ambayo itatufanya tupate saada, furaha na utulivu hapa duniani mpaka kesho akhera mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sharti ya kwanza ya imani, kajipambe nayo. Allah na mtume wawe vipenzi kuliko chochote kile duniani. Jambo la pili, Waislamu, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Alama ya pili ya imani ya kweli, umpende mtu, usimpendei cheo wala umaarufu wala mali zake. La yuhibbuhu illa lillah, umpende kwa ajili ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Yani wewe unampenda mtu fulani, mimi nampendaka kwa ajili ya Allah. Umpendei mali, ana mali. Haumpendei cheo, ana cheo. Ayo mapenzi ama hilo jambo litakufanya uwe na imani. Lakini tizama mapenzi baina yetu maskini, kama una chochote, hata kauli ya upewi. Hata kwenye familia, mtoto mdogo ambaye amefanikiwa na mapesa anatukuzwa kuliko wakubwa zake ambao wamemlea yeye. Hii hamna kwenye Uislamu. Waislamu wapende watu kwa ajili ya Allah, na labda ikifikia kuchukiana, watu waamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametukataza na mtume wake maswala ya kutofautiana. Katika hadithi mtume anasema la tabaghadu, msichukiane. Na kwa nini tuchukiane Waislamu? Hivi hii dunia tunachukiana aje? Wallahi nakuapia, niko kwenye mimbari hapa leo mwaka 2025, wallahi wa billahi wa tallahi, mwaka 2070, 2070, sisi wote humu ndani tutakuwa tupo duniani. Hata watoto wadogo wadogo watakuwa washakufa. Sasa kama 2070 huu msikiti mzima utakuwa akhera, hapa katikati Muislamu, wewe unaona una bifu na watu ya kazi gani? Kumbe achana, wewe ndio kaulizwe maasu yako, usiwe na bifu na huyu, naongwa na huyu, umemchukia huyu. Aya ya kusaidia chochote katika hii dunia wala kwenye akhira yako. Mtume anakata la tabaghadu, msichukiane, wala tahasadu, wala msioneani husda. Neema ya mwenzako inakulaza tongo macho. Hii si roho ya Muislamu. Muache mtu aneemeke na vyake, muombee kheri azidishiwe, na wewe muombe Allah akupe kama yeye, na kama hataki kurekebeka afate njia, sio msiba wako. Lakini mtu anasikia fulani kapata neema, roho inamsumbua, fulani kafanikisha hivi, roho inaenda mbio. Hiyo husda itakuua mwenyewe, na Allah atazidi kumbarikia ndugu yangu Muislamu. Wala tadabaru, Allah na mtume anazidi kutuambia wala tadabaru, wala msipeani migongo, wala msipeani migongo, msihamani. Sikiliza neno la mwisho la Mtume, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah wa ndugu. Matatizo ya ndugu yangu yani umize mimi, na tungekuwa hivi wallahi dunia ingepata salama. Tatizo la ndugu yako ni la kwako, msiba wa ndugu yako ni wa kwako, kilio cha ndugu yako ni cha kwako. Ili jambo tulitie kwenye maisha yetu, familia zitasalimika, wajirani wataishi vizuri, na tutasonga mbele katika maelekezo ya Uislamu na katika hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani ya kwamba walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale ambao wanamwamini Allah wanampenda Mungu sana na wanapendana wao kwa wao. Enyi waja wa Allah Subhanahu Wa ta'ala. Na kuhusieni, toa nonga katika nafsi zenu, jitahidi uwe mtu mzuri, mwenzako akifanikiwa ufurahi, acha kufata mambo ambayo jinsi dunia inakwenda wala kukompea. Elewa ya kwamba Allah ndo anagawa riziki Waislamu. Huyu mtoto wa juzi amepata nyumba, huyu mtoto wa juzi amenunua gari, wewe usifati hivyo. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Allah anasema alangefanya watu wote wawe matajiri duniani, haingewezekana. Hebu niwapeni tu mfano, hivi ingelikuwa sisi wote hapa msikitini sote tumekuja na magari, kwanza hiyo parking ingetoka wapi? Kumbe haiwezekani watu wote wawe na meme niveau kwenye maisha. Allah anasema la baghau fil dunia ingeharibika, walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Allah anateremsha riziki kwa kadari anayoijua yeye na hikma yake. Ameamua kumpa huyu akakunyima wewe, amempandisha huyu amemshusha huyu. Hiyo ni hikma na elimu na ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maswala ya dunia sikusumbui, wewe fuata sheria ya Mungu na Mtume, mpende Mola wako, mtii mtume wako, wapende Waislamu wenzako, saidiana nao kadiri ya uwezo wako. Hayo mambo mawili katika mambo matatu ni alama kubwa ya imani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Waheshimiwa watukufu wa tunamshukuru Allah mara nyingine, tukistaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, aina hali zake na swaba zake na Waislamu wote ambao wataufuata mwendo wa bwana mtume hadi siku ya malipo. Unataka kuingia peponi, sharti ni imani, na ili uwe na imani ya kuingiza peponi, imani inashikamana na mambo matatu. Jambo la kwanza nimelitaja, awe Mungu na mtume ni vipenzi kwako sana kuliko kitu chochote. Jambo la pili, uwapende watu, usiwapendei chochote, uwapende kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, na uchukie kurudi kwenye ukafiri, uchukie maswala ya ukafiri kama unavyochukia kutupwa motoni. Leo mtu akiambia kwamba tutakutupa motoni, nafikiri ni adhabu ambayo haina kifani. Kama unavyochukia hilo jambo, chukia maswala yote ya ukafiri, chukia matendo yote ya ukafiri. Walakinna almusif, lakini jambo la kusikitisha, shababuna lyauma yatashabahuna bilkufari tamaman, lakini leo vijana wetu wanajifananisha na makafiri 100 kwa 100. Tizama mavazi ya vijana wa Kiislamu, tizama kwafe, kunyoa Waislamu. Uislamu haukuacha chochote. Naha Rasulullah yani alqaza, hadithi ya Mtume, Mtume amekataza wanaume kunyoa panki, ima uzikate zote zilingane, wala unyoe kipara chote, lakini kuacha sijui panki alafu huku unaparua, haya ni makwafu ya kikafiri, Mtume amekataza. Leo ndo masuala ya vijana wetu, tizama suruali zao wanavyofanya, tizama manguo za wanawake, mabinti zetu. Yani leo tunatofautiana na makafiri kuja tu kusali basi, lakini maswala yote, kula, kuvaa, kutembea, maneno, vitu vyote tumefanana. Waislamu, chukia ukafiri. Na kuchukia ukafiri si kwamba una jirani yako Mkristo kimuona umwambie wewe nakuchukia. Kuchukia ukafiri ni kuchukia tabia za kikafiri. Usile riba, usizini, usili haramu, usitukanani, usisengenyi, eshi na watu vizuri, saidia watu na kadhalika. Yani wewe ni kuchukia yale matendo yote aliyoyakataza Allah na kujitahidi kuwa mtu mwema sawa na matendo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo matatu wallahi Waislamu, ukishikamana nayo utaishi salama katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dunia hamna kitu Waislamu, wallahi hii dunia hamna chochote. Kama unatafuta starehe katika hii dunia na kukatalia, duniani hamna starehe. Mwaka jana walitoa Europe, walitoa liste Norvege, nchi ambayo katika nchi za Ulaya zina maisha mazuri, Norway imo, lakini walitoa kwamba huyu mwaka wanatoa waumwa diabeti, usijui waliofanya hivi. Nikaona liste ya watu waliojiua, watu zaidi ya 240 na waliojiua. Katika wale watu 240 combien, watu zaidi ya 120 ni matajiri. Kama starehe ni utajiri, kwa nini huyu mtu ajiue?
Yaani stress zinamsumbua, anapanda rosha ya 40 anajirusha chini anamalizika. Kumbe starehe sio vitu, starehe sio dunia, starehe ni nafsi, na nafsi Allah ndo anaituliza. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikri ya Allah, kumjua Allah, kumuenzi Allah, kumwabudu Allah, ndo roho zinatulia Waislamu. Lakini tatizo si tunaona kwamba dunia ndo kila kitu, na mimi nipate, na mimi nifanye hivi. Waislamu utakimbia na utaingia turaba ujapata. Waislamu, jita fi dunia bila shay, ulikuja duniani hauna kitu, unalia kama unake, unalia hauna lolote, alafu umefika duniani turidu kulla shay, unataka kila kitu. Leo mtu anataka kila kitu. Wallahi, kuna mtu ana nyumba 5 halali, kwa anatafuta nyumba ya 6, na akipata ya 6 hata ulala apate ya 7, wala yakfika tura, wala hakuna kitatosha mwili wako isipokuwa udongo ndani ya kaburi yako. Jilazimishe Muislamu kuweza kutosheka. Ulikuja bila kitu hapa kwenye sahatu dunia, tatlubu kulla shay, unatafuta kila kitu, thumma tamutu wa tarhalu bila shay, alafu utakufa uondake bila kitu, alafu kule kaburini satuhasabu an kulli shay, kule chini ya udongo unaenda kuulizwa kila kitu. Ama ndio umefuata Muislamu, umekuja unazaliwa bila kitu duniani, unatafuta kila kitu, unakufa unaondoka bila kitu, alafu kule pe unakwenda bila kitu, unaenda kuulizwa kila kitu tena. Yani binadamu sijui anafikiria wala afikirii. Cha muhimu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpende Mola wako na mtume. Mtume ndiye atakutetea siku ya Kiyama. Jifananishe na mtume kwenye maisha yako. Mtume alikula aje? Mtume alivaa aje? Mtume alilala aje? Mtume ameishi na majirani aje? Mtume alioa aje? Mtume alifanya aje? Jifananishe na mbora wa viumbe, kwa sababu yeye ndo kipenzi chetu duniani mpaka kesho akhera mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhaakumut takathur, tabu yetu tunapenda wingi wa mali ya dunia. Hata zurtumul maqabir, mpaka tutaingia kaburini hatuna kheri hata moja. Yaani watu wako kwenye mipango tu, mipango. Sijakataza mtu kuwa na mipango, lakini na kwenye mipango yako ongeza na kifo, maana na huyo ni mpango. Kalla saufa taalamun, Waislamu mtakuja jua ukweli. Thumma kalla saufa taalamun, wallahi mtakuja jua ukweli. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin. Allahu akbar. Allah anasema laiti mngeelewa siri ya maisha ya dunia na yale ambayo anawasubiriani baada ya haya maisha mafupi ya dunia, hakuna mtu ambaye angekosa kumwabudu Allah mara tano, hakuna mtu ambaye angekula riba, hakuna mtu ambaye angesumbuliwa na dunia. Sasa kama mtu achane na dunia, lataraunna aljahima, mtauona moto wa jahannam. Thumma